Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo wa kimataifa tulioshuhudia ni mchezo uliozikutanisha miamba ya soka barani Afrika, yaani timu ya taifa ya Tanzania na timu ya Burundi, ambapo katika mchezo huo tumeshuhudia kandanda safi likipigwa katika kipindi cha kwanza. Vile vile tulishuhudia Burundi waliweza kupata ushindi katika dakika 85, yaani waliweza kupata bao moja. Lakini kwa upande mwingine watu wengi waliweza kumlaumu mchezaji wa timu ya soka ya Tanzania anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kama Nungunungu, ambaye anacheza safu ya kiungo, ambapo mchezaji huyo katika dakika ya 76 aliweza kupokea red card baada ya kufanya ukorofi fulani hivi, ambapo hapo awali alikuwa amepewa njano na mwamuzi, lakini mwisho wa siku hakuweza kucontrol tempa yake baada ya kuingilia ugomvi wa watu wengine na kupata red card, ambapo wadau wengi wa soka nchini vile vile mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania wameweza kulaumu kitendo hicho. Lakini kwa upande wa Jonas Gerard Mkude kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno ama ameweza kuandika ujumbe mzito kuhusiana na ishu ya kucheza rafu siku ya jana, ambapo tumeshuhudia mchezaji huyo ameweza kuandika hivi: "Sorry means you feel the purpose of other people pain as well as your own." Yani akimaanisha kwamba msamaha unaweza kumaanisha kwamba yani anahisi yale maumivu ambayo amewasababishia watu wengine kama anavyoyafeel kwake yeye, anavyojisikia kwake yeye. Lakini akaandika Jonas Gerard Mkude namba 20 amesema up to the next one, yani akimaanisha Jonas Gerard Mkude. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia ameweza kuomba msamaha na kusema kwamba maumivu ambayo amewasababishia watu wengine basi anasikia kwake kama watu wengine wanavyoyasikia. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia mmoja wa wachezaji wa Yanga anayefahamika kwa jina la Lamine Moro ameweza kukomenti na kusema kwamba champion player, akaandika kwamba tunashukuru na vimoji vya tunakupenda. Huyo si mwingine mchezaji wa Ghana anayefahamika kwa jina la Lamine Moro ameweza kumsupport mchezaji huyo baada ya kuomba msamaha kutokana na rafu aliyoicheza na kutolewa nje, kwa sababu tumeshuhudia wadau wengi wa soka nchini wameweza kuongelea swala hilo, hususan wakisema kwamba professional player haruhusiwi kupaniki pale anapokuwa na njano. Vile vile katika mpira sio kitendo kizuri kupaniki, hususan ukijua kwamba una njano, kwa sababu unaweza ukaikosti timu. Ukiangalia baada ya Jonas Gerard Mkude kutoka, tukaona likatokea pengo na ndipo Burundi wakaweza kupata nafasi ya kupachika bao la kwanza. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe umepokea vipi msamaha ama umeupokea vipi ombi aliloliomba mchezaji Jonas Gerard Mkude, kwa sababu ameweza kukiri kwamba amepata maumivu kama watu wengine walioyapata. Tuambie katika session na moja, kwa upande wako umemsamehe au bado una kinyongo na mchezaji Jonas Gerard Mkude? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.